Jamani, karibuni. Karibuni sana jamani. Nadhani tumeshajionea vivutio pale upande wa Serengeti, Serengeti ndogo iliyopo ndani ya hifadhi ya taifa ya Arusha. Wengi nadhani mmeona wanyama, wengine tuliwaacha nyuma, lakini pia nadhani mmeona wanyama walioko pale. Tunaita Serengeti ndogo kwa sababu ya uwepo wa ile hali pale, ule uwazi pamoja na wale wanyama walioko pale. Ndio maana tukataja jina linaitwa Serengeti ndogo. Sasa hivi tumeingia eneo ambalo ni Ngurudoto Crater. Kama mnajua neno Ngurudoto, basi chanzo chake ni hapa. Ni eneo ambalo limekuwa ni kivutio kikubwa kwa wageni wanaokuja kutembelea hifadhi ya taifa ya Arusha. Ukiangalia kwa huku chini unaona bonde. Ndani ya bonde pia huwa kuna wanyama kama unaweza kubahatika kuwaona. Tuna wanyama jamii ya ngiri, tuna wanyama jamii ya nyati, lakini pia hifadhi imejitahidi pia imeweka njia kwa ajili ya matembezi kwa wageni wanaotaka kufanya matembezi ndani ya crater. Kwa hiyo tuna njia inayoanzia upande wa Leitong chini kuja upande wa pili kwenda maeneo ambayo ni picnic sites. Ukiingia kwa ndani kuna maeneo ya wazi kama haya ambayo ni picnic sites au open area ambayo wageni wanaweza wakakaa, wakapata lunch, wakapiga picha, then wakaona mandhari nzuri ya hifadhi ya taifa ya Arusha. Kawaida huwa tunakuwa na view ya mlima Kilimanjaro, lakini bahati mbaya naona kuna wingu. Ukiwa hapa ukiangalia mlima Kilimanjaro inakuwa ni jirani sana. Kwa hiyo imekuwa pia ni kivutio, wageni hupiga picha na kuonyesha ule mlima, kila kitu katika eneo hili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Hapa ni eneo ambalo ni muhimu. Nadhani hata mkija kwa watu binafsi kwamba wanakuja na familia, kwa wale ambao bado hawajaoa wanakuja na girlfriend, boyfriend, ni maeneo ambayo pia ni mazuri. Unaweza ukakaa ukapata lunch. Wale wanaokuja kwa ajili ya honeymoon pia ni maeneo mazuri. Kwa wale pia wanaokuja kwa ajili ya birthday party ni maeneo mazuri. Tunaweza tukatoka hapa tukaenda maeneo mengine ambayo ni mazuri zaidi baada ya muda. Nadhani tukipiga picha tunaweza tukaenda ndani zaidi mkaona vivutio vingine zaidi.
Asante.
Kwa hiyo karibuni sana.
Waeleze kuhusu
Mapenzi oye.
rest house na gharama zake na nini.
Lakini pia tunapenda kuwatangazia, unajua tunapopata grupu kubwa ya Watanzania kama hivi inakuwa ni faraja kwetu. Tunapenda kuwatangazia Watanzania kwamba ni kati ya watu ambao tumewashushia sana bei, tumeshusha bei za utalii ndani ya hifadhi za taifa. Ukiangalia kwa watu ambao wanaishi ndani ya East Africa au Afrika Mashariki, tumekuwa tukichaji shilingi 11,800 tu kiingilio. Alafu pia tumekuwa na malazi ambayo mtu anaweza kalala ndani ya hifadhi. Ukija kulala ndani ya rest house zetu ni shilingi 23,600. Ukilinganisha na mjini ambako wengi mmeona gharama zilivyo juu. Kwa hiyo ni 23,600 Mtanzania unalala, kesho yake unaondoka. Lakini zaidi ya hiyo pia kwa wale ambao wanataka kupata exposure nzuri maeneo ambayo ni asili yenye msitu na vivutio, tuna maeneo tumetenga kwa ajili ya camping au kupiga kambi, especially hizi kambi za muda mfupi, maeneo ambayo ni public. Tumeweka maeneo, tumeweka vyoo, tumeweka majiko, tumeweka maji, huduma za maji. Kwa ukija na hema lako unapiga hema pale unalala kwa shilingi 5,900 tu kwa mtu mmoja, 5,900. Kwa hiyo ni gharama nafuu ambazo zinamwezesha Mtanzania kuweza kuenjoy vivutio vilivyopo nchini kwetu. Huu ni urithi wetu jamani, tuweze kuutumia kwa sababu Watanzania wengi hawajui vivutio vilivyoko ndani ya hifadhi. Na najua wengi na tuna uwezo wa kuja kwa sababu ukiangalia tukikaa baa tunavyofanya ni zaidi ya gharama za kuja hifadhini.
Au tunaruhusiwa?
Kwa hiyo ukichoma nyama unakuta gharama kubwa sana, ukipiga pia na bia.
Bwana unaambia watu moja kwa moja si hapa.
Kwa hiyo zaidi ya hilo unaweza ukafanya pia shughuli kama hizo ndani ya hifadhi, ukachoma nyama ukarelax.
Mwambie na
Basi tunawakaribisha jamani.
Kiongozi.
Kwa wale wanahitaji Watu wanauliza nyoka. Nyoka tuna nyoka, tuna jamii ya nyoka wapo, lakini msihofu. Kila mara naambia msihofu kwa sababu ndani ya hifadhi ya taifa hakuna mnyama anayemdhuru mwanadamu.
Kiongozi, nilikuwa naomba gharama.
Tuna nyoka jamii ya chatu ambao ni wakubwa, tuna nyoka pia wale wengine nani tunaita vifutu au pafuada au pia wapo. Unaona, lakini kwa wale wanaohitaji kuona nani chatu, kuna maeneo ambayo yako specific. Tunaweza tukawapeleka wakabahatisha kuona chatu, lakini unavyoelekea mlimani.
Au
Kwa hiyo kwa wale watakaoweza kubahatika kuja next time kwa ajili ya kupanda mlima Meru, kama nilivyoeleza awali, tuna kivutio cha mlima Meru.
Mlima Meru unapandwa kwa takriban siku 3 mpaka 4 na ni mlima ambao ni mgumu kuupanda kuliko Kilimanjaro kwa sababu uko very steep ukilinganisha na Kilimanjaro, lakini una hali ya hewa nzuri.
Na gharama zake za kupanda?
Gharama za kupanda ni kile kile kiingilio chako unazidisha mara idadi ya siku, lakini pia tunashauri sana watu wapitie kwenye makampuni ya kitalii kwa sababu yale makampuni yanakuwa yanaweza kupanga sasa logistics za kuandaa chakula, namna ya kubeba mizigo na kwenda juu, kwa sababu sio tukio ambalo ni rahisi. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tumeyatenga watu wanalala.
Kwenye hifadhi
Kuna kituo cha kwanza kinaitwa Miriakamba, kuna accommodation area pale inaitwa Miriakamba, kuna mabanda watu wanalala. Kwa Mtanzania ni shilingi 5,900 kwa usiku mmoja.
Mnageukia na huku tunataka picha yako.
Kiongozi, ndani ya hifadhi kuna huduma ya chakula.
Naam.
Geukia na huku.
Jamani, nadhani huku pia mmenisikia, ingawa nilikuwa nimegeukia upande mwingine.
Eh, na huku na nyewe mnaweza mkahangaika kidogo.
Kwa hiyo jamani, tuna huduma pia za malazi ndani ya hifadhi ya taifa ya Arusha. Ni shilingi 23,600 tu.
Chakula.
Njoo tuandikie Istilai ile 3,500 tuandikie Istilai, naweka hema
Chakula huduma zipo, lakini pia katika rest house iliyopo unaweza ukaja na chakula chako. Kuna jiko ambalo lina vyombo vyote na gesi na friji. Unaweza ukaja na chakula chako then ukajiandalia mwenyewe ukapika, basi ukaenjoy, kwa sababu tunajua wengi tunakaa maeneo ambayo yana kelele, yana kazi nyingi, msongo wa mawazo na nini, unaweza kuja kutuliza nani siku moja.
hema vizuri.
Hapana.
Huduma ya gari
Huduma mara nyingi inategemea mwenyewe, natakiwa utafute gari mwenyewe uje nalo au upitie kampuni.
ndio mnakagua tu, ndio mnakagua tu labda.
Sisi tunakagua na tunachaji malipo au stahiki ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo jamani, karibuni. Nadhani ili eneo kila mmoja ameshaliona na ule uzuri niliousema mmeuona. Ndio. Karibuni sana. Maswali bado yanaruhusiwa. Ndio, karibu. Mgeni kulala ndani ya rest house kwa sasa hivi ni takribani dola 30 ambayo convert kwa shilingi ni hela nyingi sana.
Mimi nilikuwa napenda kujua mathalan kifamilia mnachaji vipi?
Haya, inategemea. Jamani, charges za hifadhi za taifa inategemea na umri. Kuna watoto wadogo kabisa walio chini ya miaka 5 huwa ni bure. Ni bure. Lakini kuna wale watoto walio, I mean, kuna wale walio juu ya miaka 5 mpaka miaka 15, wale wanalipa 2360. Mtu mzima tunamtem kuanzia miaka 16 kwenda juu. Huyu analipa 23,000 na 11,800.
Na kwenye kulala,
Wanafunzi tunategemea wanafunzi wa vyuo wanakija na kadi pia wanachajiwa kulingana na nani. Kwa hiyo wanafunzi wengi ni shilingi 5,900 kwa ajili wa wanafunzi wa vyuo.
hiyo gharama ya kulala.
Lakini kulala ni chaji nyingine, tunachaji kwa kichwa kwa usiku, yani
23.
Hiyo nazungumza ukiwa na familia ya kwenye kulala.
kwa mtu kwa usiku. Kwenye kulala sasa tunaangalia number of bed unazo occupy. Tunachaji kwa kitanda 23,000 kwa mtu mmoja.
Ambayo ni 23,000.
Hapa ni eneo, tupo katika eneo la museum, I mean eneo la jumba la makumbusho kwa ajili ya hifadhi ya taifa ya Arusha. Ni eneo ambalo lilikuwa likitumika sana zamani kwa ajili ya kuonyesha vivutio, historia pamoja na shughuli nyingine za utalii zilizoko hifadhini, lakini sasa hivi tumejaribu kuhamisha baadhi ya vitu kwa sababu ya uwepo wa VIC ambao ni kwa ajili ya utoaji wa maelezo, nadhani katika jengo la Ngongale, yani katika lango la Ngongale. Kwa hiyo vile vitu vilivyokuwemo vingi vimehamishwa, vimeenda kwenye jengo la utoaji maelezo VIC, Visitor Information Center. Kiangalia tumesema kwamba katika hifadhi ya taifa ya Arusha kunakuwa na shughuli mbalimbali za utalii. Kama mtaona hii picha hapa inaonyesha kwamba ni utalii wa farasi. Yes. Utalii wa farasi. Hawa farasi mara nyingi ni wa wadau. Kwa hiyo ukihitaji nani kufanya shughuli ya utalii wa farasi, unabidi uwasiliane na wale wanaomiliki farasi. Kwa hiyo sisi ukija tunatoa tu hiyo huduma, tunasimamia zoezi, tumetengeneza njia maalum kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Lakini pia nadhani tukiangalia upande wa huku tulisema kwamba hawa mbega, ingawa tujabahatika kuwaona, tukichungulia kwenye miti hapo nje tunaweza tukawaona. Umewaona eh? Hawa ndio wale mbega tuliosema wamekuwa ni kivutio kikubwa kwa hifadhi ya taifa ya Arusha. Unaona huyu huku ni mama na mtoto, huyu labda ni baba pengine. Kwa hiyo wamekuwa ni wanyama ambao wanavutia pindi pale wanaporuka kutoka mti mmoja kwenda mti mwingine au tawi jingine kwenda tawi jingine, kwa sababu anakuwa na kitu kama nguo au blanketi. Hii inakuwa kama blanketi hivi, then na display na nani. Na imekuwa ni kivutio Arusha National Park kwa sababu ukimkuta barabarani wala sio mwoga sana. Unaweza kupiga naye picha, haogopi wanadamu. Kwa hiyo Ni moja ya kivutio ambacho tunacho. Ndio maana hapa ametoa historia, hapa tumeona kuna historia fupi ya tabia ambazo zinamhusu huyu mnyama. Huyu mnyama kiuhalisia hali nyama. Huyu mbega yeye anakula mimea, anakula mizizi na matunda. Kwa hiyo ukimuona hapa yeye hahusiki kabisa na mambo ya kula wanyama wenzake kama walivyo nyani wengine. Kwa hiyo amekuwa hivyo na amekuwa na tabia ya kukaa kwenye miti mirefu kujikinga na maadui. Miti ambayo anaweza kuruka, anaruka mpaka futi 19 kutoka mti hadi mti. Kwa hiyo anaruka sehemu kubwa sana. Naona. Na tabia yake tumesema anakula majani kama mnavyoona ni omnivorous na mizizi pamoja na matunda.
Mwanamke na mwanaume.
Inategemea na tabia. Of course kumtofautisha akiwa juu ya mti inakuwa ni ngumu. Kuna wale vijana wanaweza kusema kwa sababu utamuona tu kwa sababu kifuani anakuwa na matiti, anakuwa na vile viwele, utaona kwamba huyu ni wa kike. Au wengi ambao wana watoto unakuta amebeba mtoto. Mara nyingi mtoto anabebwa na mama. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wanadhuriwa na wanyama gani hasa?
Hawa wanyama wanadhurika na wanyama wengi sana. Kuna jamii ya, kuna chui wanaweza kuwala. Hata jamii ya nyani wengine ambao wanakula nyama wanaweza kuwala. Kwa hiyo wako very vulnerable, yani wanaweza wakaliwa na wanyama wengine, ila wao hawali kabisa wanyama wenzao. Wanakula majani, matunda na mizizi na mimea mingine mingine. Na ni mnyama ambaye ni mpole sana. Kwa hiyo ndio jengo lilikuwa la zamani kwa wale ambao mnaingia. Ingawa sasa hivi tumetengeneza jengo kubwa la VIC. Nadhani tukitoka mnaweza mkaenda kuliona. Kwa hiyo baadhi ya vitu tumevitoa tumepeleka kule. Ukiangalia hapa, hao wanaweza kuwaelezea, tuna magaidi wanaweza kutoa maelezo. Tukirudi upande huu, kama nilivyosema awali, kuna ndege aina nyingi kwenye hii hifadhi ya taifa. Tuna ndege ambao wanaishi kwenye msitu, tuna ndege ambao wanaishi kwenye maji, msitu, maji pamoja na maeneo ambao ni woodland, ambao ni savana. Kwa hiyo hawa ndege wanategemea ni mazingira. Tukienda ni maziwani mtaona kuna ndege jamii ya flamingo. Hao wao wanaishi kwenye maji. Hapo mtaona kama huyu flamingo. Wako aina mbili, kuna flamingo mdogo na flamingo mkubwa. Kwa hiyo wapo. Na bata, kuna bata aina nyingi ambao wanaishi hapa, kuna Egyptian goose. Hao wakubwa mtawaona, mtabahatika kuwaona, na wengine aina ya ndege wadogo wadogo wanaishi kwenye maji. Hawa huku wengine wanapatikana hata Serengeti na hifadhi zingine, sababu wanapatikana kwenye woodland na tabia zao zinatofautiana. Kuna ndege ambao wanakula nyama, ukiona kama vulture. Tuna hawa palm nut vultures, alafu tuna hawa wengine. Tulikuwa na ndege mwingine na tabia ambayo ni peculiar kidogo, tai ambao ni vulture. Huyu anakula nyama, chakula chake. Kwa hiyo ni ndege ambao wapo, mtaweza kuwaona. Kwa hiyo nadhani tusipoteze muda, tunaweza tukaona huko ndani physical. Upande huu tumejaribu kuonyesha tu kati ya maziwa ambayo tumesema tunayo, yale ambayo yana fluoride. Haya ni maziwa ya Momela. Ukiangalia hapa chini, ukiangalia kwa hapa chini kuna watu wanapiga makasia. Ni moja ya shughuli ambazo zinafanyika ndani ya hifadhi ya taifa ya Arusha. Kwa hiyo ni utalii ambao unapendwa, watu wanapiga makasia.
Wanaruhusika kuvua samaki?
Samaki hatuna kwa sababu ni ile fluoride inasababisha viumbe wasiweze kuishi huko. Tuna ziwa moja tu hifadhi ya taifa ya Arusha linaitwa Ronjili, ambalo lina maji ambayo ni fresh, ambayo yanatumika kwa ajili ya domestic pia, ambao kuna samaki ndani yake wale sato. Lakini maziwa haya hata maji yake huwezi tumia nyumbani. Ni chumvi sana. Ndio maana watu wanaoishi huku wana meno ambayo yameungua.
Yana nini?
Fluoride, yana high concentration of fluoride ambayo yanabadilisha meno.
Ambayo yanabadilisha
Mawaa, tunaita mawaa. Kwa hiyo inatofauti. Yaani ndio hivyo, ndio maana hata watu tunaoishi huku pia maji lazima yawe treated. Wanayatibu kwanza ili uweze kunywa.
Consolata Mushi ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa. Kama ambavyo unafahamu, Kiswahili na utalii ni vitu viwili ambavyo haviwezi kutenganishwa, kwa sababu kwanza vyote ni tunu ya taifa, na kama unavyojua ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hivi vyote tumevipata bila hata kutoa chochote, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia. Lakini ili tutangaze utalii wetu ni lazima tutumie lugha. Kibebeo cha kuutangaza utalii wetu ni lugha. Na ili utamaduni wetu ujulikane, utalii wetu ujulikane kwa watu, ni lazima tutumie lugha yetu kuitangaza. Na kama ambavyo unafahamu, Baraza la Kiswahili la Taifa Tumeamua kuanzisha kiungo maalum ambacho kitaunganisha lugha na masuala ya utalii. Na tumeunganisha katika mfumo wetu wa kufundisha Kiswahili kwa wageni, tumeunganisha na utalii. Lengo ni nini? Lengo ni kutangaza tunu za taifa, lakini pia kuuza utalii wetu kupitia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni imani kwamba watu watakaojiunga kwenye mfumo wetu wataweza kujifunza Kiswahili, lakini pia wataweza kuona vitu mbalimbali ambavyo ni vivutio vya Tanzania. Kwa hiyo kupitia mkutano huu wa idhaa tunajua kwamba washiriki wamepata fursa ya kwenda kuangalia vitu mbalimbali vya utalii. Lakini pia sisi watu kama watu wa Kiswahili tunazidi kukusanya msamiati, kwa sababu tunapokuja huku tunaona vitu, tunaona mawe, tunaona wanyama pengine wengine tofauti, lakini kuna ndege, kuna miti, kuna maua. Vyote hivi vinatusaidia katika kuangalia kama Kiingereza linaitwa hivi, je, katika lugha zetu za Kibantu tunaliitaje? Kwa hiyo tunatafuta Kiswahili. Kwa hiyo ziara, lakini ziara ya utafiti, na utafiti wetu unalenga zaidi katika kuzalisha msamiati mpya.
Jerome Boniface Ndanzi ni afisa uhifadhi. Nipo katika idara ya utalii hifadhi ya taifa ya Arusha. Kiuhalisia hifadhi ya taifa ya Arusha imekuwa ikipokea wageni wengi sana wa ndani na nje ya nchi, lakini ukiangalia katika idadi Watanzania wamekuwa na mwitikio mdogo sana, idadi yao inakuwa ni ndogo kuliko wageni wa nje. Kwa hiyo tunafanya juhudi mbalimbali kuweza kuhamasisha watalii wa ndani ambao ni Watanzania pamoja na wale wanaotokea nchi za Afrika Mashariki, I mean Kenya, Rwanda, Uganda, waweze kuja kuweza kujionea vivutio vilivyopo. Hifadhi imejaliwa kuwa na vivutio mbalimbali. Kama nilivyoeleza awali, tumekuwa na vivutio vya uwepo wa miti ya asili ambayo ipo mikubwa ambayo inasababisha uwepo wa hali ya hewa nzuri katika hifadhi ya taifa ya Arusha. Tumekuwa na maziwa. Tumetoka hapa muda mfupi kuona maziwa ambayo yanaitwa maziwa ya Momela. Maziwa haya pia yamekuwa ni kivutio kikubwa. Tumekuwa na wanyama ambao obvious katika hifadhi nyingi za taifa zina wanyama, lakini hifadhi ya taifa ya Arusha imebahatika pia kuwa na wanyama wanaovutia wengi sana, ni wanyama wakubwa na wadogo. Lakini ukiangalia pia tumebahatika kuwa na mlima Meru. Kama umeshasikia mlima Meru ni mlima ambao uko ndani ya hifadhi ya taifa ya Arusha. Mlima huu umekuwa ukivutia wageni wengi ambao wanakuja kuupanda, na imekuwa ni eneo ambalo wageni kabla ya kupanda mlima Kilimanjaro wanakuja kuanza kwanza mlima Meru ili waweze kujiandaa kiafya. Tunasema ku acclimatize ili waweze kufika kilele cha Uhuru, mlima Kilimanjaro. Mlima huu una takriban mita 4566 kutoka usawa wa bahari. Wageni wanaopanda mlima huu hupanda takriban kwa siku 3 mpaka 5. Lakini tumekuwa tukishauri zaidi wageni waweze kupanda siku nyingi kuanzia siku 4 na kuendelea ili waweze kufika kileleni ambayo tunaita Big Meru, wafike salama na warudi salama, kwa sababu mlima huu ni kati ya milima ambayo ni migumu kuipanda, ambayo ina steepness kubwa sana ukilinganisha na milima mingine. Pia tumekuwa na kivutio kingine cha uwepo wa ndege. Tuna ndege takriban spishi zaidi ya spishi 400 ambao wanapatikana ndani ya hifadhi. Ndege hawa wapo wale ndege wanaopatikana savana na ndege wanaopatikana upande wa maziwani, wanaotegemea maji, I mean wale ndege wanaotegemea maji. Pia tuna ndege wengine ambao wanapatikana kwenye msitu. Kama nilivyoeleza awali, hifadhi eneo kubwa la hifadhi ya taifa ya Arusha limetawaliwa na msitu, imetawaliwa na msitu ambao katika msitu huu pia kuna ndege ambayo imekuwa ni kivutio kwa wageni. Ndio. Pia hali nzuri ya hewa pia ni kivutio kwa wageni wanaokuja kutembelea zaidi. Kwa hiyo katika vivutio hivi pia tuna shughuli za utalii, nadhani mnazijua. Tuna utalii wa magari, tuna utalii wa matembezi ya miguu, tuna utalii wa kuendesha farasi, tuna utalii wa kuendesha baiskeli, tuna utalii wa kupanda mlima Meru. Tuna vitu vingi sana ambavyo nadhani baadhi ya hifadhi za taifa hawafanyi, lakini hifadhi ya taifa ya Arusha inafanya kulingana na maumbile yake yalivyo.
Kwa jina mimi naitwa Godwin Mbise, askari wa Arusha National Park. Hapa tulipo sasa hivi ni maporomoko yanayoitwa Tululusia. Maporomoko ya Tululusia ni kivutio kimojawapo ambacho wageni wanapenda sana kuja kwa ajili ya kujitembelea eneo hili. Kwa hiyo hiki ni kivutio kimojawapo ambacho ni kizuri Mara nyingi wageni wanaokuja kwa wingi, break ya kwanza kabisa ni wanataka kuja kuyaona ya maporomoko.
Na hapa yamejifomu yenyewe au labda yalitengenezwa na watu? Hii miamba miamba ninayoiona.
Hapa yamejifomu yenyewe, hayajatengenezwa na watu.
Kwenye hii mbuga tunayoitembelea kuna aina ngapi za wanyama ambao wanapatikana kwa wingi sana?
Wanyama wanaopatikana kwa wingi ni nyati, pundamilia, na hawa twiga, kuna chui, kuna kuro, kuna pongo, kuna digidiki, kuna fisi, kuna ngiri. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ndogo tu ya wanyama wanaopatikana kwa wingi ndani ya hifadhi ya Arusha National Park.